Simba haiondoki kinyonge huko Dubai, Falme za Kiarabu, bali inaondoka kwa michezo mikubwa ya kirafiki. Nafahamu kwamba hii leo mchezo wa kwanza wa kirafiki kwa upande wa klabu ya Simba ni dhidi ya Al Dhafra, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 11 kamili kwa huko Abu Dhabi. Ni muda huo, lakini kwa hapa Tanzania ni saa 10 kamili za jioni. Sasa kuelekea mchezo huo tayari kwa upande wa kocha Robertinho ameweka wazi kikosi ambacho kitaanza kwenye mchezo huo. Ni kikosi ambacho ukitazama namna ambavyo kitakavyokuwa unaona kabisa kwamba Simba inakwenda kuonyesha kitu, hasa pia kutokana na namna ambavyo wanahitaji zaidi kushinda mchezo huo wa kirafiki wa kwanza na wamuonyeshe mwalimu kwamba wenyewe wapo kwenye ubora wa hali ya juu. Hii ni Swahili Media, naitwa Chicharito JR. Karibu tuungane kutazama kikosi cha Simba ambacho kinaanza kwenye mchezo dhidi ya Abu Dhabi. Golini Aishi Manula. Robertinho hajataka masiara, bali anataka kumtazama kwenye mchezo Aishi Manula anachezeje, kwani amemshuhudia Beno Kakolanya kwenye upande wa Kombe la Mapinduzi. Hivyo kwenye mchezo huu ni muda wake pia wa kuweza kumtazama Aishi Manula kwamba ni golikipa wa aina gani na yupo vipi. Hapendi mambo ya kuhadithiwa, anataka kuona yeye mwenyewe. Wakati huo pia beki wa pembeni kulia ni Shomari Kapombe. Kwa upande wa mwalimu Robertinho anahitaji pia, ana uhitaji wa kufahamu ni namna gani pia wachezaji wake wengine wanacheza vipi, angalau wale ambao tayari amewatazama. Hivyo baada ya kukosa muda kucheza kwa upande wa Shomari Kapombe, hivyo kwenye upande wa mechi hii ya kirafiki anarejeshwa kikosini. Wakati huo pia Mohamed Hussein atakuwepo beki ya pembeni kushoto. Tunafahamu mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa yupo kwenye ubora wa hali ya juu, anarejea pia kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo pia Joash Onyango yupo kwenye kikosi cha kocha Robertinho. Tunafahamu pia mwalimu Robertinho namna ambavyo ana uhitaji pia wa kuona beki anachezea mpira, anatembea, anakaba kwa kasi. Hivyo kuna vitu ambavyo anataka kuvishuhudia kutoka kwa Joash Onyango. Wakati huo pia Mohamed Ouattara yupo kwenye eneo la ulinzi akisaidiana na Joash Onyango. Mechi itakuwa nzuri hasa pia kutokana na namna ambavyo kikosi kilivyo dhidi ya Al Dhafra. Kwenye eneo la kiungo amekuja na Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin tunafahamu pia ubora wake ambao ameweza kuonyesha kwenye upande wa ligi. Kocha mwingine hivyo pia anataka moja kwa moja wachezaji hawa ambao ni muhimu waingie kikosi cha kwanza kwa haraka zaidi na mfumo wake utumiwe kwa kiasi kikubwa zaidi. Wakati huo Sadio Kanouté atakuwepo pia akisaidiana na Mzamiru Yassin, hasa pia kutokana na namna ambavyo kocha Robertinho amekuja. Fahamu pia kwenye eneo la kiungo cha juu, yani kiungo mshambuliaji, atakuwepo Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza pia tunafahamu usajili wake mpaka sasa umelipa, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza wakati wote, hasa pia kutokana na namna ambavyo alivyo mtulivu. Lakini pia winga ya kulia Kibu Daniels ameanza kwenye kikosi cha kwanza. Fahamu pia alipata zawadi yake na kocha Robertinho akasema kwamba huyu Kibu hajapata tu kocha mzuri wa kumwelekeza baadhi ya mambo, hivyo kwa upande wake aliweza kusema kwamba atalimaliza hilo, hivyo yupo kwenye kikosi cha kwanza. Pape Ousmane Sakho atakuwepo kwenye upande wa winga ya kushoto, hivyo Kibu Dennis atakuwa akitokea kulia, kushoto atakuwa akitokea Pape Ousmane. Wakati huo pia kwenye eneo la ushambuliaji John Raphael Bocco nahodha kama kawaida yupo kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo kwa upande wa mwalimu anataka kuona ni kwa namna gani ambavyo yeye pia ataweza kuwaona wachezaji ambao mara nyingi walikuwa wakionekana kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo kitu pekee ambacho anataka kukitazama, je, ni kwa nini wachezaji hao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza? Kule Mapinduzi tayari kuna baadhi ya wachezaji ambao amewatazama.
kwenye mechi namna ambavyo wanacheza na timu pinzani. Hivyo pia inakuwa ni kwa mara yake ya kwanza kuwaona wachezaji wengine pia namna ambavyo wanacheza, ni namna gani haswa pia wanavyojituma na ni namna gani ambavyo wana muunganiko. Na hicho ndicho kikosi ambacho kitaanza kwenye mchezo hapo baadaye wa kirafiki dhidi ya Al Dhafra. Kwa huko Dubai ni majira ya saa 11 kamili, kwa hapa Tanzania itakuwa saa 10 kamili.